DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Asante sana kwa kuichagua DW mchana huu. Karibu katika matangazo haya, na kwa niaba ya timu nzima anayekukaribisha ni Silvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhutasari wake. Mimi ni Silvia Mwehozi. Jumuiya ya kujihami ya NATO imezionya Urusi na Belarusi dhidi ya kuwatishia washirika wake. Wananchi wa jimbo la mashariki mwa Ujerumani Saxony Anhalt wanapiga kura hii leo. Na Marekani kuipatia Taiwani chanjo 750,000 za COVID-19. Habari kamili. Berlin. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amezionya Urusi na Belarusi dhidi ya kuwatishia washirika wake katika muungano huo kufuatia sakata la mamlaka ya Belarus kuilazimisha ndege ya abiria kubadili safari yake na kisha kumkamata mwanaharakati. Gazeti la Ujerumani la Welt am Sonntag limemnukuu Stoltenberg akisema kuwa NATO iko tayari kwa dharura kulinda na kutetea mshirika wake dhidi ya aina yoyote ya vitisho vinavyotolewa na Urusi na Belarusi. Kiongozi huyo ameongeza kuwa NATO ina wasiwasi mkubwa juu ya ushirikiano wa karibu baina ya Moscow na Minsk katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita, rais wa Belarus Alexander Lukashenko aliamuru ndege ya abiria ya Ryanair kutua kwa dharura mjini Minsk na kisha kumkamata mwandishi wa habari na mwanaharakati Roman Protasevich aliyekuwa akisafiri katika ndege hiyo. Magdeburg. Zoezi la upigaji kura katika jimbo la mashariki mwa Ujerumani la Saxony Anhalt limefunguliwa leo, uchaguzi unaotarajiwa kutoa taswira ya mwisho ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Septemba. Tafiti mbalimbali za maoni zimeonyesha ushindani wa karibu katika uchaguzi wa leo baina ya chama cha Angela Merkel cha Christian Democratic Union CDU na chama mbadala kwa Ujerumani AfD chenye mrengo mkali wa kulia. Ushindi wa CDU katika uchaguzi wa leo utampa nguvu Armin Laschet ambaye amekuwa akijikongoja kisiasa tangu alipochaguliwa mnamo mwezi Aprili kuwa mgombea wa kitaifa katika uchaguzi wa ukansela wa mwezi Septemba. Uchaguzi huo wa Septemba pia utaashiria mwanzo wa enzi za baada ya Merkel ambaye atakuwa akistaafu katika ulingo wa siasa baada ya kukaa madarakani kwa miaka 16. Taipei. Ujumbe wa maseneta watatu kutoka vyama vya Democratic na Republican nchini Marekani umewasili Taiwani hii leo na kutangaza kwamba Washington itachangia dozi 750,000 za chanjo ya COVID-19 katika kisiwa hicho. Ziara na tangazo la maseneta hao linakuja wakati Taiwan ikishutumu China kuzuia jitihada zake za kujipatia chanjo ya kutosha. Maseneta Tammy Duckworth, Christopher Coons na Danny Sullivan wamesema ilikuwa ni muhimu kwa Taiwan kujumuishwa katika kundi la kwanza litakalopokea chanjo kwa sababu ya uhitaji wa haraka na ushirikiano uliopo. Rais Joe Biden alitangaza wiki iliyopita kwamba Marekani itachangia karibu dozi milioni 25 kwa nchi zilizo na uhitaji na haswa kupitia mpango wa kimataifa wa usambazaji chanjo wa COVAX. Marekani ni mshirika wa karibu wa Taiwan, lakini haina uhusiano kamili wa kidiplomasia na kisiwa hicho ambacho China inakichukulia kama sehemu yake. New Delhi. India leo imeripoti maambukizi 114,460 ya virusi vya korona, ikiwa ni kiwango cha chini katika kipindi cha miezi miwili, lakini wakati huo huo idadi ya vifo imeongezeka kwa vifo 2677 wakati nchi hiyo ikijiandaa kulegeza vizuizi. India iko katika nafasi ya pili kwa wingi wa visa vya maambukizi ya virusi vya korona baada ya Marekani ikiwa na visa milioni 28 na vifo vimepindukia 346,000. Wimbi la pili la maambukizi ambalo limeathiri maeneo mengi ya vijiji bado halijapungua. Mamlaka katika mji mkuu New Delhi na miji mingine zinajiandaa kuruhusu biashara kufunguliwa pamoja na kulegeza baadhi ya masharti kuanzia Jumatatu na kuendelea. Wanasayansi wameonya kwamba wimbi la tatu la virusi vya korona ambalo linaweza kuikumba India baadaye mwaka huu huenda likaathiri zaidi watoto.
Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Kano. Polisi katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Nigeria la Kebbi wamesema idadi ya watu waliokufa kutokana na shambulizi la wezi wa mifugo kwenye vijiji 7 imeongezeka na kufikia 88. Msemaji wa polisi wa jimbo hilo Nafiu Abubakari amesema awali walifanikiwa kuipata miili 66 ya watu, lakini mingine 22 imepatikana, akiongeza kuwa zoezi la kuitafuta miili zaidi linaendelea. Washambuliaji kadhaa waliokuwa kwenye pikipiki walivamia vijiji 7 wilayani Danko Wasagu siku ya Alhamisi jimboni Kebbi. Wezi hao wanaaminika kufanya mashambulizi mengine katika majimbo jirani ya Zamfara na Niger ambako wahalifu wanatambulika kuwa na kambi. Maeneo ya kaskazini mashariki na kati mwa Nigeria yamekuwa kitovu cha magenge ya wahalifu na wezi wa mifugo ambao huvamia vijiji, kuua na kuwateka wakazi na kudai fidia baada ya kuchoma nyumba zao. Kabul. Raia 11 wakiwemo watoto watatu wameuawa wakati gari yao ilipokanyaga bomu la ardhini kaskazini mwa Afghanistan. Maafisa wa eneo hilo wamelituhumu kundi la wapiganaji la Taliban kutega bomu hilo. Hata hivyo, hadi kufikia sasa kundi hilo halijadai kuhusika na shambulizi hilo lililotokea Jumamosi, saa chache kabla maafisa waandamizi wa Taliban kukutana na maafisa wa Umoja wa Mataifa nchini Qatar kwa ajili ya mazungumzo ya mchakato wa amani wa Afghanistan. Wakati ujumbe wa Taliban ukihakikisha usalama kwa wafanyakazi wote wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na wanadiplomasia wengine walioko Kabul, maafisa wa serikali wanalishutumu kundi hilo kwa ongezeko la ghasia dhidi ya vikosi vya serikali na raia katika jitihada zake za kudhibiti maeneo mengi zaidi ya nchi. Na hatimaye ni San Salvador. El Salvador huenda ikawa nchi ya kwanza ulimwenguni kuifanya sarafu ya mtandaoni ya Bitcoin kutambulika kisheria. Rais wa taifa hilo Nayib Bukele alitangaza jana kwamba anakusudia kupendekeza bungeni muswada utakaobadili uchumi unaotegemea fedha. Hatua hiyo inaweza kulifanya taifa hilo la Amerika ya Kati kuwa nchi ya kwanza kuitambua rasmi sarafu ya mtandaoni kama fedha halali na kuruhusu ujumuishaji wa kifedha wa maelfu ya watu ambao wako nje ya uchumi wa kisheria. Tangazo lake lilitolewa wakati wa mkutano wa Bitcoin uliofanyika mjini Miami, Florida. Muswada huo unalenga kutengeneza nafasi za ajira katika taifa hilo ambalo asilimia 70 ya wananchi wake hawana akaunti za benki na wako katika sekta isiyo rasmi. Serikali ya El Salvador bado haijatoa maelezo kamili ya mswada huo ambao utahitaji kupitishwa na bunge. Na huo ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Afrika wiki hii.
Kwa mara nyingine, msikilizaji, karibu popote pale ulipo kwenye makala hii inayoyadurusu yale yaliyojitokeza wiki nzima barani Afrika na yaliyomo.
The international side, reiterate our commitment to continue working closely of the United Nations advancing the common African agenda, and sustainable.
Kimataifa, tumetilia msisitizo kuendelea kushirikiana kwa karibu zaidi katika kiwango cha muungano wa Umoja wa Mataifa kwa dhumuni la kufanikisha malengo ya bara Afrika na maendeleo ya kiuchumi.